Kuna vijiji vinafutwa kabisa. Kwa mfano hapo Kia, ukienda Sanya, ajali kwa kina kabisa matatizo yanayoendelea nafsi. Na hasa nyie waandishi wa habari niwaombe sana, mnapofanya kazi ya uandishi wa habari msiifanye kama ajira, ifanyeni kama wito wa kusaidia nchi hii kuwa mahali salama pa kuishi binadamu. Sasa matatizo ya jamii ya Wamaasai unaweza ukafikiri ni matatizo hayamuhusu mtu yoyote mwingine. Nilisema katika Twitter yangu moja, wana wabunge takriban 6 bungeni. Ole Sendeka ni mbunge anatoka katika jamii ya Wamaasai. Mollel, naibu waziri wa afya, ni mbunge anatoka katika jamii ya Wamaasai. Ukiangalia nani, Edward Lekaita nafikiri Kiteto ni mbunge anatokana na jamii ya Wamaasai. Longido hapa ni mbunge anatokana na jamii ya Wamaasai. Fred Lowassa, tena baba yake alikuwa Laigwana ni mkuu, ni mbunge anatokana na jamii ya Wamaasai. Hata hapa Arumeru Magharibi ni hao hao, ni asili hiyo hiyo. Alafu una mbunge wa Afrika Mashariki anatokana na jamii ya Wamaasai ambaye amekuwa mwanasiasa wa VCCM hapa, James Millya. Una wabunge takriban 6 mpaka 7, baba zao wanapigwa, baba zao wanaonewa, baba zao wananyanyaswa, wadogo zao wanapoteza direction, mama zao wanapoteza direction, mila yao na culture yao inauawa, wanaondolewa nyumbani kwao. Wabunge wako nakutana nao mjini kwenye nyama choma, kwenye vibanda vya kahawa, matumbo yanazidi kuwa makubwa, and you don't see the concern ya wakijiunga pamoja na kupigania matatizo yanayoipata jamii yao. Hii ni aibu kubwa, ni aibu kubwa sana hii, kwamba wangekuwa na msimamo wa kutosha na wangejali utu wa wazazi wao, wakajali na maisha ya ndugu zao. Hichi kinachoendelea, hata kama ingekuwa kuna mpango mahususi wa kuipigania Ngorongoro pamoja na uhifadhi, nina uhakika mpango huo ungefanywa katika njia bora na makini zaidi, ambayo ingekuwa haina athari ambazo kama tunaziona sasa. Kabla sijaja kwenye press leo, nilikuwa nafikiria sana mimi. Nafikiria hivi, baba yangu akinipigia simu akaniambia kuanzia Krismasi utakuja Nronga Machame, Samia amesema kuanzia sasa hapa tulipokaa msitu wa mlima Kilimanjaro unavutwa na wewe tumepatiwa kiwanja Chato, kwa mtakuwa mnaishi Chato. Huwa tunachukua kirahisi sana tunavyosikia kwamba wamehamishiwa Msomera, lakini jiweke kwenye position, rais ajiweke kwenye position, waziri mkuu ajiweke kwenye position, kila mbunge aliyoko bungeni ajiweke kwenye position ya kwamba baba yako anakupigia simu au mama yako anakupigia simu anakuambia hapa tulipomzika babu sio tena nyumbani kwetu, Tunahamishiwa Chato ama tunahamishiwa sijui Kizimkazi. Attachment kubwa sana kati ya maisha ya binadamu na ardhi alikotoka, na namna pekee kama kuna jambo la msingi la kuhamisha watu wanataka kulifanya, aulifanyi kwa njia ya mabavu, aulifanyi kwa njia ya nguvu. Unatafuta sustainable policy program ya kuhakikisha kwamba jambo hili nalifanya, lakini nalifanya katika njia zifuatazo. Indigenous policy program tu. Una pass mark yake ya kwenda sekondari wangeshusha ili waweze kwenda sekondari wengi, alafu wakifika kule kuna kuwa na program inaitwa back to back, yani ukaamua ku elevate, ukafanya inclusivity policy indigenous, maana yake unaanza kutengeneza matumaini kwa young generation. Maana yake pass mark zao za kwenda university zinakuwa chini kidogo, lakini watakwenda kuwa strengthen wakifika university, vile vile na high school. Sasa nini kitatokea ukisha elevate young generation? Hawa watakuja kuelevate wazazi wao vijijini, watakuja kusema baba pale kijijini nilimwacha na nyumba hii, mimi sasa niko mjini, ngoja nikamchukue baba nikae naye nimjengee hapa nyumba. Lakini hiyo itasaidia vile vile wao waendelee kukeep mila zao. Kwa hiyo watakeep mila zao wakijua kwanza kabisa ile policy imeelevate kwa sababu ya mila za kwao. Sasa ukifanya indigenous, I mean hiyo indigenous unasemaje, inclusivity unasemaje kwa Kiswahili? Hivyo hivyo mtajipanga huko mbele wananchi, hivyo hivyo ushirikishi. Ukifanya hiyo, maanake ni kwamba unasaidia jamii hii ambao wengi wana uwezo mkubwa. Mtoto wa Kimasai aliyeko Ngorongoro ama aliyeko Simanjiro ana uwezo na akili kubwa kuliko mtoto wako ama mtoto wangu mimi ambaye yuko mjini. Mtoto wa Kimasai anaenda kuchunga ng'ombe 500, ng'ombe 1000, ng'ombe mmoja hapotei. Nisikize. Na atamrudisha jioni nyumbani. Hii skills ilipaswa kuwa entertained. Na maanake ukichukua hii skills ukaja ukaplus na mambo ya academic, huyu mtu angeweza kuwa best genius. Na mimi nasema kwamba indigenous is a genius. Sasa hakuna policy yoyote ambayo, hakuna policy, hakuna sera ambayo ni shirikishi katika haya makabila ambao yamebaki na watu wachache na ambao wameweza kuembrace culture na traditional zao ambazo ni pride of our nation. Yani it's the pride of our nation, lakini hakuna sera shirikishi kwamba tuna sera juu ya wanawake na wanaume, namna ya kuelevate wanawake, na sera hiyo toka imeanza kufanya kazi leo unaona wanawake wamekuwa empowered, unaona wanawake wafanya biashara, wanawake ni madirekta, wanawake ni wabunge, wanawake ni wako kwenye vyama vya siasa, wako kwenye taasisi mbalimbali, kwa sababu ulitengenezwa mkakati maalum na ulipewa time. Sasa serikali ingekuwa makini, ingetengeneza policy maalum kwa sababu ya indigenous community ama indigenous family. Maana yake ni kwamba usingetumia bunduki kuhamisha watu, ungefanya elevation ya maisha ya young generation. Hawa moja kwa moja ulikuwa ni rahisi kuelewesha na ilikuwa ni rahisi kufanya shifting ya mahali wanakotaka kuwa, sio mahali unakotaka kuwapeleka. Sasa hivi Wamasai hawako Msomera kwa sababu wanataka kuwa, wako Msomera kama maabusu. Pengine wangependa kuwa Arusha mjini, lakini yako wapi mazingira wezeshi? Yako wapi mazingira wezeshi? Hakuna mazingira wezeshi. Katika mataifa mengine hizi indigenous community zimepewa kipaumbele. Yani wakienda kuomba kazi watu 10 kwa mfano, yamkini wakaona kuna mtu ni Masai anatoka kwenye tradition ya Kimasai, na katika watu 10 walioomba, serikali inakuja na mpango maalum, wakiwepo watu kutoka katika indigenous community wanaomba kazi moja, hata kama ana qualifications za kutosha, maana yake unakwenda kumfanyia empowerment, unatengeneza program na policy maalum kwa ajili ya empowerment. Ni maana yake ni kwamba ungeweza kusaidia sana kuelevate Wamasai na kuwafanya wale ambao sasa shughuli zao ni ufugaji tu waanze kuona kwamba kuna shughuli nyingine zinaweza zikafanyika na wakaweza kuja kusaidia wazazi wao na wakasaidia generation yao, kwanza kuhifadhi culture yao, lakini vile vile kuona hayo malengo ambayo mnafikiri ni malengo ya msingi. Lakini ujinga ni nini sasa? Ujinga ni nini? Ujinga ni kuipa thamani simba na twiga kuliko mtu. Yaani unawezaje ukaenda mahali kuhamisha watu kwa gharama za kuumiza watu, kuvunja watu miguu, kwa gharama za kuzuia waandishi wa habari wasiingie kutafuta habari kwa sababu ya kumlinda twiga na tembo? Mnavyosikia mataifa mengine kwamba mataifa yana uzalendo wa hali ya juu, uzalendo umetengenezwa. Israel kwa mfano, maiti yao moja uking'ang'ania, maiti yao moja uking'ang'ania, maiti yao moja, maiti yao moja inaweza ikasababisha nchi ya Israel ikaingia vita na nchi yako. Kuna wakati wana swap, yani wanabadilishana maiti na wafungwa. Israel sio kufanya hivyo. Yani hao wana maiti ya Israeli maadui kwa mfano, alafu wao Israeli wana wafungwa 1000. Hao wanatoa masharti, mkitaka maiti yenu tuachieni sisi wafungwa wetu 1000. Israeli inaachia wafungwa 1000 wapate maiti moja. Maana yake nini? Maana yake kwamba ukitaka kujenga taifa la watu ambao wako tayari kuifia nchi yao, maana yake wewe mtawala, wewe ambaye serikali, commitment ya kwanza inakuwa ni kumlinda binadamu wako kwa gharama yoyote ile. Ndio maana utajiuliza inakuwaje Marekani ametekwa daktari mmoja Libya ama Afghanistan? Mnaangalia movie nyie, ama kuna story ambayo ni true. Anatekwa mtu mmoja Afghanistan, alafu Marekani inatumia dola bilioni 1 kwenda kumwokoa hostage mmoja kwa kuruhusu makomando wake 10 kufa. Nataka mnielewe kwa makini sana. Yaani kwamba mtu mmoja ametekwa Afghanistan, rais ana sign order, executive order ya Navy SEAL. Navy SEAL hao ni trend kuliko komando zaidi ya 50. Nendeni mkamwokoe mtu mmoja, afu taifa linatangaziwa, linaambiwa Navy SEAL 50 wanachukua riski ya kwenda kumwokoa binadamu wetu mmoja, daktari wetu mmoja aliyetekwa Afghanistan. Alafu katika hiyo riski Navy SEAL 10 wanaweza wakafa. Lakini walikuwa wanataka kupeleka message kwamba mtu wetu mmoja akishambuliwa ama akaumizwa, commitment yetu ni nchi yetu, na commitment yetu we can put any budget we want kuhakikisha kwamba tunamsaidia mtu wetu. Hapa ukikuta tembo amekufa barabarani, usipige simu kutoa taarifa. Ukipiga simu kutoa taarifa tu, hiyo kesi inakuhusu. Hapa ukikuta mtu anaanguka barabarani ama mtu anakuomba lifti ameanguka barabarani, utaogopa kumsaidia kwa sababu unasema akifa, ikiitwa kuisaidia polisi hapa, kuisaidia polisi hapa sio kama Marekani, kuisaidia polisi hapa lazima visigino vilegee. Sasa haya mambo athari yake ni nini? Athari yake ni nini? Athari yake ni kwamba unatengeneza taifa la visasi, ya kwamba unahamisha watu kwa nguvu. Mtoto mdogo anaona mama yake amevunjwa mguu, anamuuliza mama yake, unaenda wapi? Anasema hapa hatutaki tukae. Kwani hapa ni wapi? Hapa ni nyumbani. Mbona hapo tulimzika baba? Mbona hapo tulimzika mama? Lakini kungekuwepo na mpango shirikishi wa policy yawe indigenous kwa kuanza kuelevate our young generation kama ambavyo nimesema hapo awali, kusingetumika nguvu moja ya kuumiza watu wanaoumizwa sasa. Sasa tunapata athari kubwa sana, na nitasema misimamo ya chama chetu. Moja, tunatengeneza watu wenye visasi. Hao walioko madarakani wanaweza wasione kabisa, lakini hakuna kitu kinatengeneza kisasi kama kunyang'anywa ardhi. Mnafahamu vita zote duniani zinazoendelea, hata huko Ukraine ni migogoro ya ardhi. Ukienda huko Mashariki ya Kati ni migogoro ya ardhi. Hakuna kitu kinatengeneza visasi kama mgogoro wa ardhi. Sasa leo wanahamishwa, unaambiwa kwamba tumewapeleka Mzomera, tumewajengea nyumba, tumewapa shamba la Tumewapa shamba eka 5 5. Mimi huwezi kunipeleka Lindi kwa waziri mkuu baba yangu namhamisha Nronga, ukaniambia unampeleka Lindi umempa na nyumba ghorofa, nitakwambia acha nikae chooni Machame. That is my homeland. Lakini kama kuna sababu ya msingi kabisa ya kuhamisha, mimi na question katika masuala yafuatayo. Mmeona Rais Samia alikuwa sterling wa sinema moja inaitwa Royal Tour pamoja na mtu mmoja anaitwa Peter. Nchi hii inapigania utalii mkubwa ni wildlife tourism. Wildlife tourism, utalii wa wanyamapori. Serikali haijawahi kufikiria kwamba nchi hii ikipokea watalii siku nchi hii Morocco mwaka jana Morocco imepokea watalii milioni 14. Morocco haina mbuga za wanyama. Morocco haina mbuga za wanyama kabisa. Morocco haina mlima Kilimanjaro. Nchi hii siku ikipokea watalii milioni 10 kwa kampeni wanaofanya ya wildlife tourism, wanafanya kampeni ya wildlife tourism, ikipokea watalii milioni 10 kwa average ya kila mwezi watalii milioni 800,000, ikipokea watalii 800,000 ama 900,000 kila mwezi kwa average, kwa mfano, itakuwa inapeleka watalii 30,000 mbugani kila siku. Ukipeleka watalii 30,000 mbugani kila siku kwa gari la basi moja inabeba watu 7, maana yake ukichukua 30 gawanya kwa 7 utakuwa unapeleka magari karibu 400, sio? 4,000. Utakuwa unapeleka basi karibu 4,600 kila sita. Arusha mjini hii yote ina Sombetini na Murieti na wapi, yote hii pamoja na Usa River, kwa siku mjini haziingii gari 4,000. Kwa maana yake hata utalii wa wildlife tourism ukienda juu, yani maana yake ukielevate utalii wa utalii ambao ndio wanaopigia debe, hawapigia utalii mwingine debe. Hujasikia wanafanya urban tourism na hujasikia kwa sababu huoni hata policy ya kufanya miji yetu ku attract watalii. Huoni miji ikijengwa kama Paris, huoni miji ikifanywa kama New York, huoni policy ya urban tourism. Mimi nilikuwa Tanga. Tanga yale majengo yote ya zamani yaliyojengwa 1800, 700, 900 wamevunja, wametengeneza Chinese building. Na mimi nimesema mara nyingi, nimemwambia hata waziri, nimemwambia waziri mkuu nikiwa bungeni Pinda, nimemwambia kwenye kikao Tanga wakati huo, hata waziri mkuu sasa nimeshamwambia, nimeshaandikia viongozi kwamba mnaiharibu Tanga. Morocco utalii wao unategemea nyumba za kale pamoja na beach, wanapokea watalii milioni 14. Sisi hapa tuna kila kitu, watalii hawazidi milioni 1, nao milioni 1 huwa wanamhesabu hata Heche akiwa anapita kwenda kwa Tarime. Sasa ukipokea watalii milioni 1 kwa mwezi, kwa mfano utalii ukapiki, maana yake kila siku ratio ya watalii, average ya watalii 30,000, utapeleka karibu wa basi 4,000 kila siku. Ukipeleka Ngorongoro na Serengeti gari 4,000 kwa siku, 4,000 kwa siku, maana yake hiyo pollution, noise pollution, fossil pollution, yani ile pollution ya diesel, pollution ya kelele, pamoja na property za kuwahudumia watalii, yani maana yake mahoteli na human resources ya kuhudumia watalii. Maana yake ni kwamba Ngorongoro na Serengeti itakuwa kama Murieti ama itakuwa kama Mnadani. Maana yake hata hiyo sasa uhifadhi unaoisema hauonekani katika polisi yako ya sustainability juu ya utalii mbele ya safari. Yaani huo uhifadhi unaoongea kwamba tunaondoa Wamasai wasituharibie hifadhi yetu, huwezi kuondoa Wamasai wasiharibu hifadhi. Namna ukiondoa Wamasai wasiharibu hifadhi, maana yake unatakiwa upandishe na gharama za wildlife tourism ili upunguze idadi ya watu kwenda katika mbuga za wanyama, ili kuzuia noise pollution na kuzuia pollution nyingine. Ukienda Ngorongoro, ukienda Serengeti, yanajengwa ma 5 stars. Kuna mataa kule usiku, kuna life kama mjini. Sasa maana yake siku ukianza kupokea watalii milioni 10 kwa mwezi, milioni 10 kwa mwaka, ukasema unajenga hoteli, hoteli kama hii ni room 60 hapa Kibo Palace. Maanake kama unapokea watalii milioni 1 kwa mwezi, kwamba watakuwa katika hoteli zako, Una hoteli kama hii inahudumia watu, inalaza watu 60 ama 70, fanya 100. Maana yake ukichukua human resources, ukachukua majengo, utakuwa na majengo kama haya zaidi ya 1000. Majengo kama haya zaidi ya 1000 ni tauni yote Arusha. Maana yake hata sustainability ya uhifadhi hauioni katika mbio zao. Unaona wana illusion na emotions kwamba Wamasai wanatuharibia mji. Nani anaharibu? Nani anaharibu hifadhi? Sasa ni kutokuwa na mpango endelevu wa utalii. Kwanza, namba moja, mpango endelevu wa utalii wa wildlife tourism ungekuwa ni kucut numbers, yani unafanya utalii wa wanyamapori kuwa ghali ili wa afford wachache, ili uendelee kuhifadhi, kwa sababu unapokuwa na gari ya diesel nyingi zinaingia, kama ambavyo nimesema, unapokuwa na magari mengi yanaingia kelele, wale wanyama hawakuambii kwa sababu hawana WhatsApp, hawakuambii kwa sababu hawana namba za simu, hawacommunicate, lakini ile noise pamoja na ile hali ya hewa, oil, yani oil, diesel inawafanya unaona wanyama wanaanza kukimbia kwa sababu wanaona kama hawako katika circumstances ambazo ni za kwao. Automatically utajikuta kwamba hakuna wanyama. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja wa utalii, ananiambia sasa hivi una struggle kumpata chita Ngorongoro. Sasa ndio tunasema hawa watu hawana lengo la kweli la uhifadhi. Angalia yule mtu mmoja, huyu Mwarabu ambaye amepewa hiyo nini hiyo pori tengefu ambayo ndio linaongezwa mipaka. Unawezaje ukaondoa kijiji vinne vitano kwa ajili ya kumpa mtu mmoja kwa ajili ya pleasure? Yaani unaondoa watu wako, unaenda unawadampo, alafu unachukua wageni unawapa eneo lao waje wapige mnyama risasi na wafanye kissing porini, pleasure. Kwamba una sacrifice maisha ya watu wako kwa sababu ya kuentertain anasa. Sasa swali la msingi litakuwa tunapata pesa na hizo pesa zinasaidia nchi. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Na kama wanapata pesa, hii jamii sasa hii jamii ambayo sasa hilo ni eneo lao la kale na sheria ya mwaka 59 imewatambua, ambayo ilifanyiwa revision mwaka 2002, unawaconnect vipi? Unawaconnect vipi na mafanikio ya haya maeneo? Ndio nikasema mwanzo, ungekuwa na serikali makini kama ambavyo ina mkakati wa gender balance, vile vile ingekuja na mkakati wa indigenous inclusivity, kwamba unawapa watu wa jamii ya Ngorongoro na Masai, unawapa priority kwa ajili ya kufanya elevation ya vijana wao, na ukisha elevate vijana wao watajua pengine kufuga kisasa, wataama wenyewe bila kutumia nguvu. Sasa sisi kama Chadema kanda ya kaskazini, na mimi kama mwenyekiti wa kanda, naunga mkono jitihada zote za watu wa Masai na chama chetu kwa pamoja kanda kaskazini tunaunga mkono jitihada zote za jamii wa Masai. Struggle wanaendelea nayo, wanafanya kazi nzuri sana na tunawapongeza, na sisi tunasikitika nao, tunahuzunika nao, tunaumia nao. Na sasa wamepata pigo kubwa zaidi la kwamba hata hasira walizonazo na chuki walizonazo, wakifikiria kubadilisha serikali, pengine itakuja sera mpya ya kuwajali na kufikiria maisha yao, uwezo na nafasi ya kupiga kura wamenyimwa. Angalia ukatili, kwamba wale watu ambao walisema subiri uchaguzi unakuja, hao watu wametuonea, kitakuja chama kingine cha siasa tutakipigia kura tukiweke madarakani, alafu hicho chama tutakiambia kilio chetu, pengine utabadilisha sera na sheria. Sasa hatari yake ni nini? Hatari yake ni nini? Unapomnyima mtu alternative ya kuchagua, unampa mtu alternative ya kufikiria vitu vibaya. Yaani maana yake wanawafungia mlango wa amani. Sasa wale hawa wanafika mahali they got nothing to lose. Hatutaki kwenda Msomera, hatutaki kuondoka nyumbani, tuueni. Sasa ikifika hapo, serikali inakuwa inatengeneza watu wakatili bila kujua, kwa sababu siasa is an peace alternative. Lakini wangeingia kwenye uchaguzi wakawa na mbunge pengine wa Chadema ama wa chama chochote ama diwani, wangekuwa na expectation kwamba mambo yanakwenda kubadilishwa kwa debate katika baraza la siasa. Sasa hata mlango wa siasa umenyimwa. Hata ukiona serikali inawanyima watu wake mlango wa kutafuta peace Na kubadilisha sera zao kupitia siasa, maana yake serikali inawaambia you guys listen, mnaweza mkafanya kitu chochote. Na serikali zote, serikali duniani zote duniani zimekuwa chanzo kikubwa cha kutengeneza magrupu ya waasi duniani. Hakuna chombo kinachokuwa cha kwanza kutengeneza waasi kama serikali, kwa sababu unaponyima watu huru wa kusema, unaponyima watu huru wa kulalamika na maisha yao ni mabaya, wanasema tunakwenda wapi? Wakisema to hell, we got nothing to lose, hatuna cha kupoteza, hatuna cha kuhifadhi, hatuna nyumbani kwetu, watoto wetu hawasomi tena. Ngorongoro hakuna huduma yoyote ya afya, Ngorongoro hakuna huduma yoyote ya elimu, kwa watoto hawaendi shule, wakina mama wakiumwa hawatibiwi. Kwa wale hawana cha kupoteza, wamesubiri kufa, wanaweza wakachukua decision mbaya, na hiyo decision mbaya wakichukua, serikali ikareact, serikali itakuwa imeingia kwenye laana ya kumwaga damu isiyo na msingi. Na ukishamwaga damu isiyo na msingi, unaendelea kujenga kisasi. Kesho ya nchi itakuwa ni ngumu sana. Siku zote mimi nawaambia CCM, siku zote nawaambia CCM, kama kuna kitu wanapaswa kuentertain katika nchi, kama kuna kitu wanapaswa kuentertain katika nchi ni kuhakikisha kwamba vyama vya siasa havifi na demokrasia inashamiri. Hata juzi niliwashangaa sana kule Mbeya kwamba anasema hao Chadema wamekwenda kuorganize Gen Z. Kama huo mpango ungekuwepo na ungekuwa ni kweli, movement yoyote ambayo inakuwa organized na chama cha siasa ni movement ambayo unaweza ukaidhibiti kwa sababu una viongozi wa kuongea nao. Lakini movement inayoanza bila viongozi wa kisiasa ni movement ambayo inaweza ikaharibu nchi, kwa sababu unaweza ukaingia wahuni. Kenya mliona alivyompata Ruto, alikuwa anakwenda kufanya majadiliano na vijana hawajui na wanamtukana kwenye social media, wakafanya frustration. Sasa kila mahali kuna frustration nchini. Vijiji kadhaa vinahamishwa, Siha, Hai, Simanjiro, Longido, Rombo, Iringa huko sijui. Mmeona huyo waraka. Hawa watu wanakwenda wapi? Wamasai wanakwenda. Sasa sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi. Sisi tunasema tumekuwa na maazimio, hebu rudisha. Tuendelee. Asante. Sisi tunasema nini? Sisi tunasema hivi, juhudi zote za Wamasai kupigania ardhi yao na mambo yote ya msingi kuhusu kuhamishwa kwao na haki yao ya kupiga kura ni juhudi za msingi sana. Sasa sisi tunataka mambo yafuatayo serikali ifanye. Mpango endelevu kwa wazawa, Sustainable Policy for Indigenous Community, kimaalum kabisa kwa jamii ya Wamasai kama hatua mahususi ya kuinua kizazi cha sasa, young generation. Vile vile tunawataka mabalozi wote, na tutatranslate hii kwa lugha ya Kiingereza kama document ya Chadema kanda ya Kaskazini, na kuanzia vikao vinavyokuja tutakuwa tunafanya press conference ya Kiingereza na ya Kiswahili ili angalau international community waweze kuwa wanafahamu ya kwamba kuna mambo mengi yanaendelea Tanzania, lakini hizi international community huwa haziko aware kwa sababu ya barrier ya lugha yetu. Sisi tunatumia zaidi Kiswahili. Tunataka mabalozi wote wanaowakilisha nchi zao hapa wachukue hatua mahususi za kuambia raia wao wanaokuja kutembelea Ngorongoro ni kwa namna gani starehe zao za raia wao zinagharimu maisha ya Masai huko Ngorongoro, Tanzania. Tutawaandikia mabalozi wote kuhusu jambo hili na sauti ya safari hii itakuwa ni kubwa sana. Mbili, Watanzania wote walioko nje ya diaspora, hasa wanaotoka kanda ya kaskazini Na katika jamii ya Wamasai na wasio Wamasai na Watanzania wote kwa ujumla wachukue hatua halali na za amani katika mataifa wanaoishi, kupiga kelele kwa kuandika email za kutosha, kufanya social media engagement ya kelele katika jumuiya zinazoshughulika na masuala ya utalii na uhifadhi duniani. Kelele ziendelee, zisikome hadi serikali ya Tanzania itapokuwa na constructive policy ya kufanya jambo ambalo wanalifanya sasa na itakapoacha kupuuza haki za maisha ya watu. Pamoja na misimamo hiyo, Chadema vile vile pamoja na Chadema kanda kaskazini tunakusudia kufanya yafuatayo. Kwa vile jambo hili limetokea kwenye eneo la kiutendaji la mamlaka ya chama kwenye mkoa wa Arusha ndani ya kanda kaskazini ambapo mimi ni mwenyekiti, tutafanya yafuatavyo binafsi. Tutaandika barua kwa makampuni ya utalii duniani kueleza ubatili huu unaofanywa na serikali na kuomba dunia itangaze kususia kutembelea eneo la uhifadhi wa Ngorongoro, wasije Ngorongoro na kuitangaza serikali hii kwa udhalimu inaofanya kwa raia wake. Hatua hii itaendelea hadi serikali itakapositisha ubatili huu, utakapositisha kwa ubatili huu. Wamasai wamekuwa katika hali ya ufukara wakati eneo hilo la hifadhi limeingiza fedha nyingi. Sasa serikali iainishe na iwape jamii hiyo huduma zote muhimu na watambuliwe kama wananchi wanaostahili na haki zao ziheshimiwe na wapewe haki na nafasi ya kupiga kura katika uchaguzi unaokuja wa serikali ya mitaa na uchaguzi wa serikali mkuu. Serikali isitishe jaribio batili la kufuta kata, vijiji na vitongoji vya Ngorongoro na wapewe haki kama wakazi wengine ya kupiga kura. Hiyo nimeshasema. Barua hii itakuwa na wito kama ule uliowahi kufanyika kwa taifa la Sierra Leone. Nakumbuka wote mmeshaangalia ile movie ya Blood Diamond, ambayo almasi ya damu Blood Diamond ilisuswa na dunia kwa sababu ya vita iliyokuwa ikiendelea nchini humo. Tunaamini kabisa kwamba kwa sababu Wamasai wanateswa kwa sababu ya dola, ukitengeneza awareness ya kutosha katika international community, ukawaambia wazungu, na wako sensitive sana, wako very sensitive. Na ile picha ya juzi ni picha mbaya sana kilichotokea kule Ngorongoro, kwamba Wamasai wanaandamana, wanablock magari, alafu anatokea kiongozi wa serikali anasema kwamba tumehakikishia watalii wako salama, tutawadhibiti Wamasai. Kwa wazungu that is not a normal language. Walijiuliza pale, what is happening? Wataambiwa hawa indigenous wanaondolewa so that we can have good time here. Hawa indigenous wanaondolewa ili sisi tuweze kuwa na sex hapa. Hawa indigenous wanaondolewa ili tuweze kunywa wine hapa. Watakuwa concerned, na wamekuwa concerned mahali popote duniani. Maanake waki give up wakasema no, we can't go Ngorongoro, haitakuwa Ngorongoro, itakuwa ni Tanzania. Kwa serikali ni muhimu sana ikatafuta njia maalum na mahususi ya kudili na hili jambo, kwa sababu nchi hii haina fedha za kigeni zaidi ya forex. Tunategemea hela za kigeni zaidi ya 40% kutoka katika utalii. Maana yake utalii ukienda chini, nini kinatokea? Maana yake tutashindwa kununua madawa, tutashindwa kuimport vitu ambavyo ni essential. Maana yake watu watakufa mahospitalini kwa sababu una import madawa 90%, una import oil zote za magari 100%, una import mafuta kwa hela za kigeni 100%, unatumia fedha ya kigeni kuendesha nchi yako kuliko local currency. Spare za magari zinaagizwa kwa fedha za kigeni, na utalii una contribute a lot of percentage. Maanake ni kwamba unapoendelea kuleta frustration na hizi kelele zikafanikiwa, watalii waka give up, hata ile sinema aliyocheza Rais Samia ya Royal Tour pamoja na ule Pida haitakuwa na maana tena, kwa sababu unaenda ku attract watalii alafu huku wanaiona hii kazi ni kama ile Blood Diamond. Sasa ndugu zangu, maeneo yote vile vile maeneo yote ambayo serikali imetoa tangazo la kufuta vijiji na vitongoji kwa amri iliyotoka tarehe 2 Agosti 2024 na kusainiwa na Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, tangazo namba 673 likitaja maeneo mbalimbali ikiwemo Ngorongoro, Hai Sanya Station, Rombo na Arumeru. Maeneo hayo yote tunawaambia wananchi wakatae ubatili huu. Chadema kanda ya kaskazini Itaunga mkono katika hatua hiyo, katika ubatili huu katika njia halali na za amani. Tunaishauri serikali irudi katika meza ya mazungumzo na itafute watu wenye big thinking, watu wenye brain powers, watu wenye uwezo wa kufikiri mezani, sio hiyo cabinet hiyo ambao kila mwezi wanaondoleana. Watu wenye wakili waweze kuforecast future ya Ngorongoro na namna gani wanaweza wakatengeneza sustainable indigenous policy, namna gani wanaweza wakafanya shifting, namna gani wanaweza wakaenda kuliongea jambo sio kwa bunduki, sio kwa bunduki. Watafute njia, na namna ya kutafuta njia, una hunt skills, unatafuta brain power, unatafuta watu wenye uwezo wa kufikiria, sio watu wanaoshinda chakonchako wanakunywa pombe na makuku. Unatafuta watu wenye brain power, unakaa nao unawaambia let's find a solution. Kama wazungu wanakwenda mwezini kutafuta makazi, kuhamisha Wamasai Ngorongoro kwa kutumia bunduki, serikali yote inatakiwa iwe katika hospitali ya vichaa. Hawa watu wangeweza kuhama bila kumuumiza mama mmoja, mtoto mmoja wa Kimasai. Vile vile sisi Chadema kanda kaskazini tutaendelea kukishauri chama chetu, makao makuu ya chama, na nafikiri mwenyekiti wetu atakuwa na press conference hivi karibuni. Hii na yenyewe nafikiri itakuwa ni ajenda katika tamko lake ya kwamba Wamasai hawapaswi kuumizwa, hawapaswi kuzalishwa, hata kama kuna concern genuine kiasi gani. Kijana mmoja wa Kimasai ana thamani kuliko wanyama wote wa Ngorongoro. Bibi mmoja wa Kimasai, hakuna comparison ya kati ya binadamu na mnyama duniani, haipo. Yaani huwezi kuua mtu kuhifadhi tembo. Ni bora uue tembo milioni 1 kuhifadhi binadamu mmoja kuliko hifadhi tembo mmoja kuua binadamu, kukata hata mtu mguu. Binadamu nafasi yake ya kuitwa binadamu haina price tag. Hakuna dola duniani ina thamani ya binadamu. Na ndio maana vitendo vya kikatili, kwa mfano akifanyiwa tu mwanamke, kwa mfano kubakwa ama kuzalishwa, sentence yake huwa ni miaka 30 au maisha jela, kwa sababu ya value ya binadamu, ya value. Hata kama leo tembo anaweza akawa na thamani kuliko mtu, unachukua watu unakwenda unawadampo, alafu unawanyima hata haki sasa ya kuchagua kiongozi ambaye wanaamini tukimchagua huyu mpinzani atatusemea bungeni. Mimi ningekuwa serikali, ningewapa nafasi ya kupiga kura, ningewapa nafasi ya kuchagua viongozi, alafu wale wangeamini uchaguzi unaokuja tutapata viongozi wetu, hatutawapigia CCM kura. Hilo tumaini peke yake ni amani na furaha ya mioyo ya watu. Hilo tumaini linaondoa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tumaini la uchaguzi huru ni tumaini ambalo lina eliminate civil war katika nchi. Nchi inapokuwa haina tumaini la uchaguzi huru, nchi inapokuwa halina tumaini ya watu kupiga kura, nchi hiyo inakuwa na visasi. Kwa kuua tumaini la kupiga kura na kuua tumaini la uchaguzi, la kuchagua na kutokuchagua, kuua hilo tumaini, serikali maana yake inatangaza civil war kwa makaratasi yake yenyewe. Mheshimiwa waandishi wa habari, leo tulipanga kuongea haya na najua hapa nyie huwa mna maswali na mambo mengine mengi. Ni wasii, hata kama mtauliza maswali moja, mawili, matatu, yajikite katika eneo hili kwa sababu moja tu, tusije tukadivert jambo hili muhimu sana. Lakini vile vile tuna mkutano kesho kutwa nao kanda nzima kaskazini, na tutaanza siku ya Jumamosi katika mji wa Arusha. Kwa hiyo naomba sana focus yenu na nyie mtusaidie sana kwamba kelele ziwe kubwa ili tusaidie watu. Na wito wangu kwa vijana wa Kimasai, wito wangu kwa vijana wa Kimasai, don't be easy.
Stand tall. Na mstand tall bila viongozi wenu. Nyie hamna wabunge nyie. Hamna wabunge. Nimetaja wabunge wenu hapa wote wako kimya. Nakutana nao mjini huku ni nyama choma, kahawa, hawaongei chochote kuhusu nyie. Hamna wabunge nyie. Na ndio maana hata walijua jambo hili litakuja, utashangaa sana kwa nini James Millie akawa mbunge Afrika Mashariki. Ilikuwa ni mkakati kwamba angalau akiwa nje atakuja kuwa activist huyu. Atatusumbua tukianza kuhamisha ndugu zake. Naye kapigwa bunge Afrika Mashariki, amekuwa mpole kama mdoli. Kwa hamna wabunge nyie. Kwa jamii ya Kimasai, stand tall. Simameni kwa miguu yenu. Jiunganisheni kwa udogo wenu. Hamhitaji degree ama PhD ama masters kupigania haki zenu. Mnahitaji kujua mnaonewa. Nawashukuru sana waheshimiwa waandishi wa habari, asanteni sana. Karibu.
Ujitambulisha kabisa eh?
Okay, haina shida, tuweke kwenye. Naitwa Lucas Nyovela, ni mwandishi wa habari natokea MTV. Umegusa sehemu mbili tatu katika uhifadhi. Ya kwanza mmesema mnapaza sauti katika balozi na kimataifa, lengo ni mataifa yajue wananchi wao wanapokuja Tanzania, kuna Watanzania ambao ni Wamasai wanafedheheshwa, wanakosa huduma za kijamii kwa ajili yao kuja kustarehe. Labda kabla hakujafikia hatua hiyo, labda mmejaribu kuzungumza na serikali kujua matumaini yake, maana hifadhi ya Ngorongoro serikali inaitangaza kwamba ni sehemu ya mapato, inaingiza fedha za kigeni kwa asilimia zaidi ya 70. Ukiwa kama mwenyekiti wa chama cha upinzani kanda ya kaskazini, hifadhi ya Ngorongoro iko katika mkoa wako wa Arusha, labda mmejaribu kukutana na hizi mamlaka before ya haya maamuzi magumu mnayoenda kuyafanya katika taifa hili. Na pili, labda sasa msimamo wa Chadema licha ya kuitisha presi, kuzungumza, kuujuza umma, kati zikoje za kuifikia jamii ya Ngorongoro kirahisi na kuwapa haya ambayo wanakuwa wanaishia kwenye TV. Leo ni siku kama ya nne, wale watu sidhani kama simu zao zina chaji au zina nini kuona hizi harakati za mapambano mnazokuwa mnaendelea nazo. Labda yapi sasa ndio yapanga kuifikia jamii ya Ngorongoro hivi karibuni nao waweze kupata taarifa?
Okay, swali lingine afu tuchukue ya
Karibu.
Mheshimiwa Mbunge, karibu.
Asante, naitwa Korumba, natokea Global TV na maswali kadhaa. La kwanza kwenye ishu ya Wamasai kuhama, tunaona sasa hivi wameamua kuandamana, lakini walishatumia njia za kimahakama. Kuna namna ambavyo huenda maamuzi yaliyotolewa kule hayakuwanufaisha, iwe kwa kuridhika au kutokuridhika. Katika hichi ambacho tunakizungumza leo, mna kauli gani juu ya hizo hatua zote hadi kufikia hilo? Lakini la pili, tumeona kuna baadhi ya lugha wanazitumia, tunaomba, tunaomba, tunaomba. Ni sahihi wao kuomba kama sio haki yao kuishi pale? Lakini cha tatu, tuna bunge ambalo ni wawakilishi wa wananchi. Katika hili mnaona wametimiza wajibu wao, na kama hawajatimiza mnawashauri kuna wabunge wengine wapo, ili wasipotekeleza hayo jamii baadaye ije iwahukumu kwa kutotimiza wajibu wao. Yaani bunge lina nafasi gani katika huu mgogoro kwa nafasi iliyopo? Lakini mwisho kabisa, hawa watu sita, hawa viongozi wanatokana na jamii ya Kimasai walipaswa kufanya nini katika nyakati hizi?
Okay. Swali karibu.
ITV.
Mimi naitwa Siraji Mbungi, natoka ITV. Mheshimiwa, umezungumzia umuhimu wa utalii na nafasi yake katika uchumi, na umezungumzia namna ambavyo pengine kuna haki ambazo zinakiukwa, na naamini kwamba unaweza ukawa unajua kwamba hilo zoezi halikuanzia hapo. Kulikuwa kuna zoezi ambalo lilitangulia la Wamasai kuondoka kwenda Msomera ama eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kuhamia kule. Na mnapopaza sauti mmekuwa ukizungumzia zaidi serikali, lakini eneo la Ngorongoro pia ni eneo ambalo linasimamiwa na halisimamiwi na serikali peke yake, pengine na kuna taratibu zake ambazo pengine hata ninyi mnazielewa za kulisimamia lile eneo linatakiwa liweje ili liendelee kuwa urithi wa dunia. Mnapokuwa mnalizungumzia kwa level tu ya serikali, hamuoni kwamba pia pengine kuna mamlaka zingine ambazo pia zinahusika na eneo hilo?
Okay, asante. Tukianza na yale maswali ya
Utaondoa mwandiko wangu.
kwamba okay, Amani, hebu nisomee kwamba
Okay.
oh, okay. Kuna sauti ubalozi umejaribu kuzungumza na serikali, habari ya mapato, msimamo wa Chadema koje kufikia. Okay. Unajua kuna watu wanasema nyewe Chadema mmezungumza na serikali. Hapa mimi nazungumza na serikali. Yaani hapa mimi hapa nazungumza na serikali. Na hapa ndani yenu hapa kuna polisi na kuna usalama wa taifa. Na hii viko live, mtawapelekea. Hii ni mkutano wa waandishi wa habari ambao uko wazi na umeitishwa. Sasa serikali unaongea naje? Kuongea na serikali, juzi kuna picha moja ilisambaa ya wale vijana watatu wanafanya raping ile. Kila nyie mlizungumza na serikali, waandishi wa habari nyie wote mmezungumza na serikali. Mmeshutumu, mmeshare, mme nini. Serikali imesikia? Namna pekee ya kuzungumza na serikali katika nchi za kidemokrasia ni when people wana voice. Hapa tunazungumza na serikali. Instagram, Facebook, vyombo vyenu nyie. Nyie mara nyingi mmefanya mabadiliko. Kwa mfano hapa Arusha, mnaweza msijue ni nyie, lakini kumbe kelele zenu zilisaidia kwa Morombo mtu akakamatwa, labda alikuwa mhalifu. Kelele zenu zikasaidia. Hapa mimi nazungumza na serikali, na serikali imetuzuia sisi hata kufanya mkutano wa hadhara kwenye maeneo ambayo wamekimbizwa watu, tulinyimwa. Tumepewa kibali, baada ya siku mbili wakasema wamefanya nini? Wamerevoke kibali. Wakatunyima tusongee na wale watu. Kwa hivyo tukaongea na kata za jirani, walikuwa ni watu wengi sana. Kuna swali la
Mahakama.
masuala ya mahakamani. Ameni, game za mahakamani zitaendelea. Game za mahakamani, na mimi nawashauri vijana wa Kimasai ambao ni young lawyers waendelee kupigana hii beto kila mahali, na wanafanya hivyo vijana wengi wanaharakati. Sasa mahakama ina nafasi gani katika jambo hili? Majaji na mahakama zetu na zenyewe zifike mahali ziamue kwa haki. Mimi kauli yangu tu ni kwamba mahakama zetu zifike mahali ziamue kwa haki. Ishu ya mapato. Ishu ya mapato. Kama siku yoyote tukianza kufikiri pesa na mapato yana thamani kuliko watu, siku hiyo tumeanza kufikiri kama maiti. Let me repeat. Yani kama pesa, yani kwamba money by any means necessary, sio philosophy ya mtu anayefikiri vizuri. Money by any means necessary. Swali moja, ikatokea leo figo za Watanzania zinaonekana zinafanya vizuri kazi vibaya sana, na China wana uhaba wa figo milioni 50. Serikali ikaja na mswada bungeni na sheria ya kwamba sasa tutachukua figo kwa vijana wote chini ya miaka 50. Alafu mkaanza kukamatwa. Alafu mmoja akapiga kelele akasema, bana waache ujinga, hizo figo zina thamani sana China, figo moja sasa na kilomita 3 za lami. Tutaacha watu wang'olewe figo kwa sababu kuna pesa. Pesa kazi yake ni kulinda maisha na furaha ya mtu. Pesa inapotafutwa kwa ajili ya kuangamiza maisha na furaha ya mtu, hiyo pesa inakuwa sio pesa, ni ukatili. Kwa hiyo issue ya mapato hapa ni nini? Issue ya mapato ni nini? Nyie kwa nini sio majambazi? Kwa nini sio wezi? Ni kwa sababu you don't want money by any means necessary. Hamtaki pesa kwa njia ambayo sio haramu. Mnataka pesa kwa njia sawa sawa. Mafanikio yanayokuja polepole na discipline yana maana kubwa na yanajenga sana ubunifu kuliko hichi kinachofanyika. Swali moja. Swali moja. Taja ugonjwa wa wanyama wote wakafa. Wazungu watakuja kuangalia udongo. Huwezi kuwa na concern ya pesa kuliko binadamu. Na ukishaanza kuwa na concern ya pesa kuliko binadamu, unaua mindset yako katika kufikiria pesa. Ulaya kuna ubunifu sana. Ubunifu sana Ulaya na Marekani na kila mahali. Ni kwa sababu people they think about people. Leo unaona hii kamera unanimulika nayo. Hii kamera haikuumbwa hiyo. Hiyo kamera imetoka ndani ya mtu.
Hiyo simu unayotumia imetoka ndani ya mtu. Kwa kwamba hela inaweza ikapatikana bila kuumiza watu. Huwezi kuriski maisha ya watu kwa sababu tunataka pesa, ila tutapoteza pesa kwa sababu ya kulinda maisha ya watu. Hiyo inatakiwa kuwa msimamo wa kila serikali inayojali watu wake. Kila serikali inayojali watu wake ni kwamba hatuwezi kutafuta pesa kwa kuua watu wetu. Mimi nilikuwa nafikiria jana usiku nilipokuwa mdogo, nilikuwa nikiona Land Rover ya Msalaba Mwekundu nitakimbia vibaya sana kwenda nyumbani. Zamani kulikuwa kuna msemo kwamba yale magari ya Msalaba Mwekundu yalikuwa yananyonya nini? Yananyonya damu. Sasa baadaye nimekuwa mkubwa, nikasema hao kumbe walikuwa ni Msalaba Mwekundu, hao walikuwa wanasaidia watu. Sasa nikasema sasa walikuwa wananyonya mimi damu nife, alafu wampe mtu mwingine damu. Sasa kwa nini mimi nakufa alafu wamfufue mtu mwingine kama mimi, kwa nini mimi siishi? Sasa ni baada ya kuwa mtu mzima. Kwa cha msingi hapa ni kwamba hatuwezi kupashu mafanikio ambayo yanatesa wengine. Hiyo ni wrong philosophy, kwamba kutafuta fedha kwa gharama za watu wengine kuumia. Sasa ikiwa ni hivyo basi kwamba serikali iko tayari kutafuta mapato kwa kuumiza watu wengine, swali moja, tunawalaumuje watu wa halmashauri ama serikali kuu ama wabunge ama mawaziri wanapokula rushwa kwa ajili ya kusomesha watoto wao vizuri? Tunawalaumuje? Yaani tunamlaumuje mtu anayepewa tenda ya kutengeneza barabara ya bilioni 100, anaongea na contractor anasema wewe shusha kiwango cha barabara itengenezwe kwa bilioni 50, hii bilioni 50 tupe. Sasa tunamlaumuje mtu anayepokea rushwa? Tunamlaumuje trafiki anayekutana na gari barabarani anasimamisha, anaona haina breki, anapewa shilingi 10,000, anaruhusu liende, trafiki inamuua mama yako mbele ya safari, gari inamuua mama yako mbele ya safari. Mane mapato katika nchi thamani yake lazima yaanze kuzingatia utu, kwamba utalii na zoezi. Mimi naelewa umuhimu wa mbuga ya Ngorongoro. Mimi naishi Arusha. Mimi naishi Arusha na nimefanya vile vile biashara ya utalii. Nimefanya biashara ya utalii kidogo, naijua. Sio mjinga kwamba sijui nafasi ya Ngorongoro katika kuleta mchango katika mapato ya fedha katika serikali ya Tanzania. Lakini siwezi kuwa mjinga sana kwamba mapato hayo yawe na maana ya kuvunja miguu, ya kutesa watu mpaka kunyima huduma za jamii. Nikifika hapo mimi nitakuwa binadamu mjinga. Najua, lakini ndio maana nikasema kungekuwepo na sustainable program, ile indigenous sustainable policy program, ya kwamba unaanza ku elevate ya watu, kwamba unakuwepo mpango maalum. Nimeona kwa mfano indigenous Canada wana a special program kwamba hata pasmaki zao, nilisema Asraji, kwamba kijana wa Kimasai pasmaki yake ya kwenda sekondari iwe tofauti na vijana wa mjini. Yaani maana yake ni kwamba ukitaka kunyanyua indigenous, maana yake ni kwamba huyu akiamka asubuhi anakwenda kuchunga nini? Kuchunga ng'ombe. Skills yake sio ndogo. Kijana wa miaka 15, 17 anaswaga ng'ombe 2000, anapishana na simba na tembo, alafu jioni anarudisha nyumbani na hakuna mmoja amepotea. Don't undermine that power of skills. Usi undermine. Sasa huyu angetengenezewa, kungekuwepo na policy maalum ya uwezeshaji shirikishi kama ambavyo sasa hivi inafanyika kwenye nini? Kwenye gender balance. Manake huyu mtoto hata angepata C ama D la saba, anatengenezwa mkakati wa kwenda form 1, alafu anasoma back to back, anasoma yale masomo part, yani kwa partial time ya ambayo hakufanya vizuri, na anasoma masomo yaliyoko mbele yake. Maana yake ni kwamba akifika form 4 atakuwa amesha catch up. Lakini ikifika chuo kikuu kwa mfano, alisomea huko huko huko, pass mark yake inakuwa tofauti. Sasa kungekuwepo na mpango maalum, yani serikali itengeneze mpango maalum, indigenous sustainable indigenous policy ya our inclusivity, kwamba hawa wawe na special case. Kwa mfano Ngorongoro inaleta pesa nyingi sana kama mlivyosema. Wamasai wangapi wana scholarship za kwenda university ambao wamesababishwa na Ngorongoro? Wamasai wangapi wanalipiwa leo na Ngorongoro, hifadhi ya Ngorongoro, school fees za vyuo vikuu? Wamasai vijana Wamasai wangapi? Ungesema kila boma utahakikisha unatoa unaenda ku pose skills. Maanake wale ukisha elevate usingewaambia wale vijana nendeni mkatoe wazazi wenu kule. Wangeenda kumwambia baba, kuna ufugaji wa kisasa, kuna ng'ombe Botswana ana kilo 800, unaweza ukamlisha chakula nyumbani. Ng'ombe mmoja wa kilo 800 ni ng'ombe hao wadogo wadogo 10. So daddy, tunaweza tukafanya much better. Hasa haya mambo ni program ya muda mrefu. Sasa ukiwa na CCM hawezi kuwaza hivi. Unafahamu mawazo yao yalivyo.
Na ndio maana hata wao wanashindwana kila siku, wanatimuana wanatimuana. Lakini ndio
Mheshimiwa Lema, kama nimekuelewa vizuri ni kwamba mada swala kubwa hapo ni namna ambavyo taratibu zinazotumika.
Kabisa.
Ya, na kwa sababu inavyoonekana ni kwamba kulikuwa kuna mpango tayari ambao ulishaandaliwa na baadhi yao walishakubali, lakini inaonekana kwamba pia kuna wengine ambao hawajakubaliana nao. Kwa hiyo swala la msingi ni kwamba ni taratibu zinazotumika ama
Siraji, kuna kukubali mara mbili. Kuna kukubali mara mbili. Kuna kukubali kwa sababu umeogopa na kwa sababu umependa. 90% waliokwenda Msomera hawajapenda, wameona mama zao wamepigwa risasi, wameona ndugu zao. Tuliona claim za watu wamekufa, watu wameumia, watu wana bleed, watu wanafanya nini, watu wanakimbia, wanafukuzwa, wanaambiwa nyewe sio raia. Kwa kuna uoga, mtu mwoga unaweza ukamlaumu, lakini uoga inaweza ikawa ni nature ya mtu tu. Wewe na mimi tunatofautiana ujasiri. Lakini wewe kuna waliokubali si kwa sababu wamependa, hawana choice. Lakini ukweli ni kwamba mimi siwezi kukubali. Kwa mfano leo nikaambiwa kwamba ondoka Ndronga nenda Chato. Lakini jirani yangu baba mkubwa anaweza kaona shemeji yake mama yangu kapigwa risasi, baba mkubwa akamwambia watoto twendeni tu, kwanza maisha yenyewe yanapita. Kimsingi waliokubali wamekubali kwa sababu vitisho vimekuwa vikubwa, wamekubali kwa sababu huduma za jamii zimeondolewa, wamekubali kwa sababu shule zimeondolewa, wamekubali kwa sababu huduma za jamii kama hospitali zimeondolewa, wamekubali kwa sababu vitisho vimeondolewa, wamekubali kwa sababu wameona watoto wao, vijana wao wamepewa murder case, wamepelekwa mahakamani. Kuna ambao hawawezi kupersevere, hawana hiyo resilience. Wanasema okay, we give up. We give up. Lakini ukweli ni kwamba hawajakubali. Lakini vile vile niseme ukwepo la pengine mwanzo, unapo eliminate kwamba hawatakiwi hawa au wanaharibu hifadhi, alafu wakati huo unaifanyia promotion wildlife tourism. Ndio nikasema ukiingiza watalii milioni 1 kila mwezi, Ngorongoro na Serengeti ipo? Haipo. Unatoa vibali vya kujenga ma 5 stars hoteli, zile light usiku za disturb wanyama. Mimi niliongea Karatu nikasema mimi ningekuwa ni rais wa nchi na chama changu kina bunge, ningeondoa hoteli zote porini. Karatu ingekuwa ndio mji wa kitalii na ningepeleka international airport Karatu. Alafu mtalii angeambiwa ukishashuka kwenye international airport utapumzika, utalala. Kesho yake kutoka hapo ulipo mpaka kwenye gate la kuanza kuangalia watalii ni 15 minutes. Hiyo peke yake ingeongeza watalii by 70%. Brother, hawa watu ni maboya. Hawajui kufikiria sawa sawa. Yaani maana yake mimi ningetoa hoteli porini kote kule, sababu Karatu ni karibu. Na Serengeti ningeangalia mahali ambako nasema hapa napatenga kwa ajili ya jambo hili. Kwa mfano Mugumu kule. Haya, swali moja, siku ukipata watalii milioni 1 kwa mwezi, maana yake nimepiga hapa magari 4600 karibu kila siku. Ngorongoro itakuwepo, pollution itafukuza wanyama. Hifadhi iko zaidi kwa indigenous kwa sababu wale wamekaa kwenye maeneo ambayo Waarabu wamepewa. Ingekuwa concern ni sustainable tourism, ungeona vile vile kwenye sera zao wanaongelea urban tourism. Ungeona wanahifadhi Tanga majengo ya kale, kwa sababu wanafahamu Morocco inapokea mwaka jana imepokea watalii milioni 10.